Taarifa ambazo niko nazo zimenifikia hapa kama TFF. Taarifa ya kuhuzunisha sana. Taarifa ya kuhuzunisha sana. Na nitasoma kama ilivyo. Nitasoma kama ilivyo. Nitasoma kama ilivyo ambayo nimetumiwa. Taarifa ni jambo la kusikitisha. Huyu mwanamke Samia anapozidi kututisha, anazidi kwamba tunaogopa. Hatuogopi Samia, usitutishie maisha umbwa. Cha kututishia maisha. Sikiliza. Alafu tunaposema tufanye mambo kama mtu tunataka kuyafanya, mseme sisi ni wabaya, sisi ni waharibifu wa nchi. Kila siku mnatutia hasira. Sasa sikiliza hapa. Habari kaka. Jana tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2026, kuna kijana alichukuliwa ni fundi wa magari. Anapiga rangi ya magari. Alichukuliwa na RCO wa Tarime. Jina la RCO ni Thomas Kamo hapa Sirari. Jana jioni saa 2 alichukuliwa jina lake ni Simoka fundi. Ni fundi rangi, alichukuliwa maeneo ya hapa kituo cha mafuta kwa Zakaria Sirari. Sikiliza, narudia kusoma. Ili tunapokuwa tunafanya mambo, tunaposema kwamba jambo linafanyika, subiri tuwape, ngoja tuwatumie salamu. Yaani wewe unadhani kututisha kwamba eti mnatutisha kwamba mtatukamata Samia Suluhu Hassan na kikosi chako. Yaani kasi unatutishia maisha bana. Hebu sikiliza hapa. Nazirudiza habari. Sikiliza. Habari kaka. Jana tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2026, kuna kijana alichukuliwa ni fundi wa magari, anapiga rangi ya magari, alichukuliwa na RCO. Jina la RCO ni Masikamo hapa Sirari. Jana jioni saa 2 alichukuliwa jina lake ni Simoka fundi rangi, alichukuliwa maeneo ya hapa kituo cha mafuta kwa Zakaria Sirari. Na bado naendelea kwenye kamera, kuja niende. Tulieni. Maana jengo wametuzoea tunaposema kwamba tufanye jambo na kama sisi wapumbavu. Sasa mtuambie kwamba makosa yetu yapo wapi? Haya. Tulie kidogo. Ehe. Mnipe tu masikio kidogo tu, kidogo tu. Inasikitisha kwa kweli, inasikitisha kwa kweli. Kwa kweli inasikitisha. Hii hapa. Nikamuuliza walimpeleka wapi? Nimemuuliza walimpeleka wapi? Haijulikani. Ni kile kikosi kinachotokea hapa Tarime kikiongozwa na RCO mwenyewe, na alikuwemo RCO mwenyewe. RCO mwenyewe alikuwemo. Aliyekamatwa anaitwa nani? RCO anaitwa nani? RCO anaitwa nani? Ngoja nimtaje jina. RCO wa Tarime anaitwa Petro Cyprian Masikamo. Petro Cyprian Masikamo ndio jina la RCO wa Tarime. Petro Cyprian Masikamo. Tumeshapata taarifa zako. Petro Cyprian Masikamo. Ehe. Petro Masikamo amekuwa akijihusisha kwenye utekaji wa watu. Na huyu ndo anawachukua vijana hapa Mara na kuwateka hapa mkoa Mara. Huku wanapotea tena. Kimfano kama vile Nyangoko, Toro, vijana wengi wenye kina Chonchori, vijana wengi yeye ndo amewapoteza huku Mara. Ngoja sasa sikiliza. Wewe Masikamo, Petro Masikamo, umbo wewe. Petro, mtajua Mara. Unajua kwa nini tunaitwa sasa unaingia Mara? Unajua kwa nini tunaitwa sasa unaingia Mara? Kwa nini mikoa mingine inaitwa kwamba karibu Mara? Mara ni mkoa, hii ni nchi nyingine mra. Yaani Mara ni nchi nyingine. Yaani upumbavu ambao mnaofanya fanya utakoma. Mara mtaukomesha, yaani utaisha. Unaona ujinga wa kuwatekateka watu utaisha. Yaani wewe Petro, mpumbavu, wewe Petro. Kama ni Samia Suluhu amekutuma kuja kuwateka ndugu zetu wa Kikuria, umevuka mipaka. Yaani kama ni Samia amekutuma kuja kuwateka Wakuria wetu, huyo kijana tunatoa amri aachiliwe mara moja. Yaani aachiliwe mara moja ambaye umemtaka fundi gari huyo. Mfundi wa magari mnamtafuta nini? Sio mwanaharakati. Ni fundi wa magari, mpaka rangi tu, maskini wa Mungu. Kibaba watu wanatafutia familia yake, mnamteka, mnampeleka wapi? Muachilieni. Muachilieni huyo kijana, muachilieni. Hata hamna aibu. Hata hamna aibu. Hamna aibu. Sasa fundi wa magari amewakosea nini? Huyo fundi wa magari amewakosea nini? Tunatoa taarifa. Amekamatwa, mmemteka jana kwenye kituo cha mafuta cha Sirari. Mafuta ya Zakaria hapo Sirari. Muachilieni. Na sio kwamba tunaogopa, tuogopi nyumba.
Achilieni huyo jamaa mara moja, mwachilieni mara moja. Hata kama mnamtupa vitisho, hata kama mnamtupa vitisho kwa vitisho vya kutukamata, njoni mtukamate, lakini tutakemea uovu na ngoja tuwatumie salamu. Na tunatuma kwenye mikoa, tunatuma salamu mkoa wa Mara, mkoa wa Dar es Salaam huko. Tunatuma salamu mkoa wa Dar es Salaam huko. Tunawatumia salamu mkoa wa Dar es Salaam, Arusha, tunawatumia salamu. Tunawatumia huko salamu. Subiri. Juzi nimesema, subiri wiki ijayo. Subiri wiki ijayo. Umbo nyie. Subiri wiki ijayo tuwatumie salamu wapumbavu. Yaani nataka muwaonee watu tu. Yaani mnamteka hata mtu tu, fundi gari tu, fundi wa magari tu mnamkamata, fundi wa magari. Si mwanaharakati, si mwanasiasa, mnamkamata. Tena Tarime. Tena mtu Mkuria kabisa. Unajua mmezoea ujinga. Jambo lingine, kuna kijana Mkuria ambaye mlimuua, Peter. Eh? Umeenda kumkamata mama yake? Eh? Anauliza, jamani, mamangu amewakosea nini? Mnamkamata kwa nini? Niambeni sababu kwa nini mnamkamata mama? Mkaanza kumpiga. Mkaanza kumpiga Peter, si Peter Mwita. Peter Mwita. Naombeni familia ya Peter Mwita, mnanisikiza. Nyinyi Peter. Hiyo familia ya Peter, kijana ambaye aliuawa na polisi. Baadaye mlipompiga kijana, mkamchukua mkaingiza mkamweka kwa cruiser. Mkampeleka pasipojulikana. Mkaenda mkamfira, mkamuingiza miti sehemu za siri. Mlipomuingiza sehemu za siri, mkamla, mkamfira, mwisho wa siku mkampeleka polisi, mkampeleka hospitalini. Kufika hospitalini akawa ameshakufa. Madaktari wakamwambia huyo alishafariki. Ndio madaktari wakatoa taarifa. Sasa mnadhani tuwanyamazie? Mbonye, mnadhani tuwanyamazie? Eh? Mnataka tuwanyamazie kwa upumbavu ambao mnaufanya? Kijana amesema jamani, mamangu amewakosea. Na hata mimi siona mnamkamata mama nisiulize, huyu ni mzazi. Lazima niulize kama hapa amewakosea. Mkaanza kumpiga mkampeleka pasipojulikana. Tunapoongea tunakaa sisi ni wa nini? Sisi ni wahalifu. Tutafanya. Yaani kama tutasema tu wahalifu, ngoja tu wahalifu. Ngoja tu wahalifu mbonye. Ngoja tuwatumie salamu kwanza, wapumbavu. Wewe Petro, wewe Alisio. Hivi wewe unajua Wakuria kweli? Ye mura, wewe unajua Wakuria kweli? Ama unatusikiaga tu, mnaona tu sisi ni watu wa Kichule, si ndio? Hivi nyewe mnajua Wakuria kweli tukikiwasha nyie, umbwa. Tukikiwasha mura, tumekiwasha mura. Hivi wewe Alisio unajua Wakuria kweli mura? Sisi ulizie historia ya Mara, ulizie historia ya Mara, ulizie historia ya mkoa wa Mara. Unapokuwa umekuja mkoa wa Mara, wewe ni Alisio, ni polisi. Ulizie historia wa Wakuria ni aina gani? Acha kuja tu kudakia dakia. Tukikuvamia mura utaamuka. Yaani tukiamka tu kwamba Wakuria wameamka, hasira zimepanda. Nyie mtakaa hapo Mara nyie. Nyie mbwa mtakaa hapo Mara. Unajua watu tunavumilia, watu wanavumilia. Yaani bomu, unajua ngoja niwaambie. Ngoja niwaambie, wale ambao mmesoma sayansi, kuna mlima unaitwa Volcanic Mountain. Na kuna milima inaitwa Dormant Mountain. Dormant Mountain ni hatari sana kuliko Volcanic Mountain. Kwa wasomi, mimi nimesoma sayansi, historia. Historia. Eh? Mimi nimesomea historia. Volcanic Mountain ni mlima ambao unalipuka. Lakini unakuonyesha dalili mapema utalipuka. Lakini Dormant Mountain umenyamaza. Lakini ukilipuka haunaga taarifa. Ni kulipuka na unatengeneza uji unaitwa magma. Ehe, unatengeneza magma, unateremka unakuwa lava. Ule uji unaitwa lava. Sawa? Lava. Unatengeneza plateau. Sasa ule uji ni wa mawe. Sasa mkiona watu wamenyamaza, watu wana hasira, watu wana uchungu, na ni wakati tuamke tukemee uovu wa wapumbavu. Wakuria, mikoa mingine yote, na mimi nasema hivi, ukombozi utatokea kwa mikoa yote kuanzia Arusha, wanangu Arusha, msikubali utekaji tena. Wajinga mnawakamata watu wana hatia. Hata sio wanaharakati, sio wanasayansi, sio wanasiasa, mnawakamata vijana ambao wanajitafutia chakula, mnawakamata machinga, mnawatesa. Tuamke, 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 tuamke. Tubomoe manyumba zao, tubomoe watoto wao, tubomoe wake zao, hawatatushinda. Tubomoe wenyekiti, tubomoe hao wauaji. Ni wakati wa kuamka na kuja na tamko wiki ijayo. Ni tamko la vitendo. Isio Jumapili, subiri umbonye. Umbu wasenge wakubwa wenyewe. Nadhani tunaogopa. Alafu niwatie moyo wanaharakati, wanaharakati. Dakika moja hii. Wanaharakati tujitie moyo. Tusiogope vitisho vya Samia. Tumemshika sehemu za siri. Sasa hivi ingizi misaada. Hakuna hela zinaingia kutoka za kimataifa, wamefungiwa misaada. Sasa zile hasira za kutoliwa, za kutopelekewa moto, kuna nyege sana za kutopelekewa moto, sasa limechanganyikiwa. Inaleta sasa kututoka moto na wakati wote ambao wanatuchafua, tutakuchafua. Wewe umetuchafua, si umetuona tarehe 29, umeona ndugu zetu tarehe 29. Na sisi tutahakikisha kwamba hiyo hela ziingii, mataifa ingizi hela. Kuna misaada mtapata. Kufeni na njaa umbo nye. Kufeni na njaa. Pumbavu wakubwa nye. Wasenge nye, maraya wakubwa nye. Pumbavu. Mtatukamata. Kamateni mama zenu umbo nye.
Ndugu zangu wa Tanganyika, mambo vipi? Jioni ya leo naomba niwape pole wa machinga na bodaboda wa jiji la Dar es Salaam, sana sana Kariakoo.
Poleni sana ndugu zangu, poleni sana kwa sababu nimesikia kwamba polisi wamewafanya nyie mitaji, mnakamatwa, mnapelekwa ndani, alafu mnatoka kwa 200,000. Yaani mnalipia 200,000 alafu mnatoka. Sasa sijui mkitoka mnaendelea na biashara zenu, sijui mkitoka mnaendelea na nini. I'm confused. Mmefanywa mitaji na serikali yenu na polisi. Kipindi cha kampeni walikuwa wanawalipa, wanawatumia, wanawaacha mfanye biashara kila mahali, barabara yoyote, kwa sababu walikuwa wanataka kura zenu, walikuwa wanataka mwapigie kampeni, walikuwa wanataka mwamfanyie amsha amsha kwenye kampeni zao. Lakini leo mnaonekana si kitu, sio chochote. Na huo ndio ukweli wa serikali yenu, huo ndio ukweli wa serikali ya Samia. Hawampendi Mtanganyika yoyote, hawamuheshimu Mtanganyika yoyote. Ndio maana kila leo timbwili haziishi. Ngorongoro waliandamana kabla ya kampeni, wakaja wakaambiwa, oh, uhamishaji unasitishwa mpaka swala litakapofanyia ufumbuzi. Uchaguzi umeisha. Nini kinaendelea Ngorongoro? Kwa sababu serikali yenu imezoea kutumia wananchi wake kama toilet paper. Na huo ndo ukweli ambao inabidi tuambiane. Hawampendi mtu, hawatupendi, hawamheshimu mtu. Ndio maana leo mnanyanyasika kwenye nchi zenu, ndio maana leo mnanyanyasika kwenye taifa lenu, sehemu ambayo mnatakiwa mjipatie kipato.
Hello wazalendo wa TFF, wananchi wote TFF, TFF. Naomba dakika 5 tu nizungumzie swala la Ngorongoro. Dakika 5 tu. Nimeomba tu dakika 5 mnisikilize. Ninaomba niongee na Wamasai. We kama ni Masai unisikilize. Naomba niongelee Ngorongoro. Pia naomba niongelee Watanganyika wote kwa ujumla. Mungu anisaidie kwa hekima. Kama mwana TFF na msemaji wa TFF. Ili rombi naomba mnisikilize kwa dakika 5 tu peke yake. Alafu tutakuwa naondoka. Ikiwezekana share ujumbe huu kwa watu wengi. Ngorongoro sio Wamasai tu. Ngorongoro ni ardhi ya Watanganyika wote na ni urithi wa Watanganyika wote. Tunapojiandaa kwa ajili ya maandamano makubwa yajayo, ni ombi langu kubwa sana, na sio pia ombi, ni lazima. Napositumia tena ombi tutakuwa kwa sasa. Na Watanganyika wote tuna wajibu wa kuipambania Ngorongoro. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliona ni vema aiweke Ngorongoro kwenye mikono yetu sisi Watanganyika. Hakuipeleka Kenya, hakuipeleka Uganda, aliweka Tanganyika. Kwa nini? Ili hawa wazungu na Waarabu wanapokuja wanaacha hela za utalii zile ziweze kujenga mashule na madarasa na mahospitali. Mashule, mahospitali, masoko, na wananchi wa eneo lile waweze kufaidika. Kimfano kama ni Wamasai waweze kufaidika na eneo lile la Ngorongoro. Sasa basi, naomba mnisikize Wamasai. Masai, angalau nyie bana na Wakuria sisi tumeassociate sana kwa vitu vingi kama ufugaji wa mifugo. Wamasai nyinyi mnanisikiliza sana. Kama sio Wakuria watu wa mifugo sana. Na nyinyi Wamasai tunapatanaga sana kwenye maeneo mbalimbali, kwenye ufugaji, kwenye soko la mifugo, kwa Wakuria na Masai. Naomba unisikize nyinyi Wamasai. Wamasai, acheni kudanganywa. Najua nyinyi sio kupenda kwenu, nyinyi ni majasiri sana. Wamasai nyinyi ni majasiri, lakini mna viongozi wenu hawa Wamasai. Yaani huyo kiongozi wenu wa Masai ndio anawapoteza. Wamasai sikiliza, nyinyi sio waoga. Lakini mnamsikiza kiongozi wenu wa Masai huyo wa Kimasai huyo kiongozi. Na kumbuka huyo kiongozi wa Kimasai ameshikana na CCM. Huyo kiongozi wenu wa Kimasai ameshikana na CCM. Samia amemuonga hela, Samia amemlipa hela. Nyinyi mnahangaika. Nyinyi mnahangaika. Sikiliza. Ninaomba niongee kihekima na siongee kwa sababu ya kutafuta public ama kutafuta sifa ama kutafuta maarufu, hapana. Ninaongea kwa sababu ni uchungu, ni ardhi ya Watanganyika wote na ni urithi wa Watanganyika wote. Ngorongoro sio urithi wa dunia nzima, ni urithi wetu sisi Watanganyika. Sasa basi nyie Masai, Samia ameshika viongozi wenu wa Kimasai, afu nyie hamtaki kuandamana. Nyinyi ndio mnaonewa. Wewe unahamishwa kwenye eneo lako. Yeye kiongozi wenu anaishi vizuri, anakula vizuri. Samia anamlipa hela nyingi sana. Samia anampa hela nyingi sana. Watoto wake wanasoma shule za nje. Sasa nyie watoto wenu wanahangaika, mnahangaika nyie. Sasa tunapanda maandamano makubwa kama haya yanayokuja ya TFF na wananchi wote ambao wanaonewa, machinga, bodaboda wote wanaoonewa. Tunapojiandaa kwa maandamano makubwa ambayo yanakuja kuyatangaza siku ni lini. Basi naombeni nyewe Wamasai muje mjitokeze hadharani. Msiwasikize viongozi wenu wa Kimasai hao wanawapoteza. Kemeni uovu. Acheni kuwasikiliza viongozi wenu wa Kimasai wanawapoteza.
Nasikiza, siku mnanielewa. Yaani ana viongozi wenu wanaopotezwa Kimasai, au viongozi wenu wa Kimasai. Kwa sababu wao wanafaidi, wanakula vizuri, wanalala vizuri. I'm talking with the seriousness. Kwa sababu mimi nawafahamu Wamasai, nyinyi sio waoga. Nyinyi Wamasai sio waoga, lakini mna kiongozi wenu yule ambaye anawanenea pale juu. Maana najua kila kabila lina mila yake na tamaduni zake. Kama si wa kwetu tuna tamaduni zetu na mila zetu. Sasa mimi naombeni Masai, mwache kukandamizwa na kiongozi wenu wa Kimasai. Yeye amehongwa hela, yeye anakula vizuri, anaishi vizuri, analala vizuri. Ngorongoro sio yake tu, yeye ana faida, ameuza Ngorongoro. Sasa nyinyi pambaneni. Tunapojiandaa kwa maandamano kwa ajili ya Ngorongoro, na nyinyi Masai tunahitaji wote. Masai wote ujumbe wafike. Kama unajua kuna ndugu Masai, uko na shemeji Masai, ujumbe uweze kumfikia. Wote wanahitaji kwenye maandamano. Sisi wote tunahitajiana kwenye maandamano makubwa yanayokuja. Tukue kila kitu. Na ni maandamano ya taharuki. Ni maandamano ya taharuki, ni maandamano ya kudai haki, ni maandamano ya vita. Tunataka haki. Hawa watu tukiwaendea polepole hawatatusikiliza. Hawa watu tukiwasemea tu polepole tu, kila siku tunaongea tu polepole tu, hawezi wakatusikiliza. Na ndio maana TFF pamoja tunadai waandamanaji wote, machinga wote, boda boda wote, Masai wote, Ngorongoro tuirudishe kwenye mikono yetu sisi. Tuirudishe Ngorongoro kwenye ardhi yetu. Ngorongoro iko ya Tanganyika, sio urithi. Inauzwa ndugu zangu. Ardhi yenu inauzwa. Na hapo ndipo babu zenu walizikwa. Wazee na wazee wenu walizikwa, ancestors walizikwa hapo. Na unafuu uzikwe kwenye ardhi, ukifa uzikwe hapo. Unaenda wapi? Uwezi ukahamishwa kuja kwa Wakuria. Wakuria sio eneo lako, kwani Wakuria. Uwezi ukapelekwa kwa Wasukuma. Unahamishwa unapelekwa wapi? Uwezi ukahamishwa kupelekwa kwa Waha Kigoma. Uwezi ukapelekwa Kigoma. Hilo ni eneo lako ambalo ulizaliwa, unafaa uzikwe hapo. Ufe hapo, uzikwe hapo. Uzeke watoto wako waridi, waone kaburi ya babu yao. Sasa unaenda wapi? Kwa hivyo Wamasai naombeni msile. Najua nyinyi si waoga. Lakini acheni kuingizwa mkenge na Wamasai viongozi wenu. Hao wameisha lipo, wanaishi vizuri. So mimi nimeona tu dakika 5. Pia tunapokuja na maandamano haya, kuna acheni nao machawa. Sikiliza jamaa, mambo mazuri yapendage haraka. Na tunapokuja na maandamano, vijana wote sikiliza, tunaonewa, mmeonewa vya kutosha, mnazidi kuonewa. Sisi wote tunaonewa, hata mimi naonewa. Unaona, sisi Wakuria kila mtu tunataka kwamba katiba, tunataka haki zetu, tunadai haki zetu. Na hizo haki ndizo tutapata, hii nchi ikae na amani. Bila amani, bila haki hakuna amani. Kuna vitu kila siku. Hebu msikizeni Makonda. Makonda mwenyewe anasema kwamba CCM ndio kuna uongozi. CCM ndio kuna uchaguzi. CCM ndio kuna uchaguzi. Hivyo vyama vingine ni kukimbizana tu, ni kusindikizana tu. Ni mtu kabisa, mtu ameshikilia na dhifa kubwa kwenye serikali. Ni mtu ambaye kabisa ameshikilia na dhifa kubwa, lakini mambo anaongea ni aibu. Hivyo basi wanazidi kututia hasira. Machinga mnahamishwa. Wamachinga mnahamishwa kwenye maeneo. Magufuli hakuhamisha. Magufuli aliwapa vitambulisho. Mkono mnatoa hela kidogo. Nyie mnahamishwa, kwani mnapelekwa wapi? Boda boda mnapandishwa, bei za mafuta zimepanda. Matajiri ndo wanafaidi au matajiri ndo wanafaidi au matajiri wako na magari yao pale, hata wapandishe bei, wameiba, wanaiba kila siku hela. So hawaoni uchungu wote ile. Wewe uko na watoto na watoto 7 na watoto 5 na watoto 4. Una pikipiki sio ya kwako, pikipiki ni ya tajiri. Unahitaji kwa siku umpelekee shilingi 7,000, 8,000, 10,000. Wewe mwenyewe hapo weke mafuta kwa pikipiki. Mafuta ya pikipiki yamepanda bei. Hujapata hela kupeleka nyumbani matumizi. Watoto wanahitaji karo za shule, wanahitaji vitabu, wanahitaji. Tunaonewa. Nyamuni mnaonewa. Tunapoandaa maandamano, inafaa tutoke. Tunajua maadui zetu na kina nani, tunajua tunapambana na kina nani. CTFF tunajua ni kina nani tunapanga kupambana nao. Sifai nikupe kodi. Unaelewa vizuri sana. Unajua makampuni yao, hao watu unafahamu makampuni zao, kina Makonda, kina Chalamila, mnajua makampuni zao, hao mapolisi hao kina Mwigulu mnajua, kina Chalamila wote mnajua makampuni zao. Ni kuchoma tu, ni kuharibu kila kitu, waende hasara. Yaani nchi ilipofikia ni ili tuharibu yote na sisi tupate tunachopata. Kama ni hasara tupate wote, sasa sio watu wachache wananufaika. Sio watu wachache wanafaidika na hii serikali ya haramu ya Samia. Kwa sababu wamekataa kutusikiliza, watu wanaonewa ndugu zangu, ni kweli eh? Watu wanaonewa. Na nyewe watu wa Singida jamani. Kidogo mimi sina chama kwa sababu mimi ni hizo sema hizo harakati sifanyi kwa sababu ya chama, kwa sababu wanasiasa na wajua, wanasiasa ni vigeugeu. Mimi sifanyi kwa ajili ya chama, sifanyi kwa ajili ya John Heche. Sifanyi kwa ajili ya John Heche, mimi tijumi ni Mkuria, sasa ngoja niende kwa John Heche juu ni Mkuria. Hapana, mimi najua wanasiasa. I don't do politics. Sifanyi mambo hizo harakati kwa sababu ya wanasiasa. Issue ya kwanza ni kwamba watu wa Singida, naomba niongee na nyie kweli. Wanaume wa raundi hii, naombeni watu wa Singida msituangushe. Kumbukeni huyu Tundu Lissu ni binadamu kama nyie. Acheni basi tuweke Chadema kando. Tuwekeni uzalendo, tuwekeni haki. Tundu Lissu ni binadamu kama nyie. Ana watoto kama nyie, ana mke kama nyie, ana familia inamtegemea. Hata kama atakuwa na uwezo, hata kama atakuwa na maisha mazuri. Kumbuka baba anapokuwa mahali kuna heshima kubwa sana. Sasa naombeni watu wa Singida.
Hata kama nyinyi weupe wenye turu mnaona hata mnaogopa bomu la machozi, tokeni. Jitokeze kudai haki. Kwa ajili maana ona John Heche mkoa wa Mara. Sasa aliachiliwa. Kwa nini John Heche aliachiliwa? Wakule tunafahamika kwa ukorofi. Na tu wangekataa kumwachilia John Heche tungekiwasha. Hata nyinyi mtokeni Singida huko Wanyaturu wa Nyairamba, tokeni mpambane taifa. Tunapoandaa maandamano makubwa yanayokuja. Tokeni Wanyaturu. Tunahitaji wote watu wa Singida, wote tokeze. Jitokezeni kwa ajili ya kudai mwambie Tundu Lissu aachiliwe. Okay, of course Humphrey Polepole umeshamuua, sina Humphrey Polepole hivyo. Tunadai haki, hata mwili wake upatikane azikwe. Kina Mdude kina nani. Kwa hivyo mimi napoongea ndugu zangu sileti taharuki. Lakini tunadai fact, tunadai haki na ile haki ndio tunaitaka katika jina la Yesu. Na ndio tutapewa. Tunapewa hiyo haki. Kwa hivyo tunapoandaa maandamano makubwa ya vitendo, ni hata taharuki, sio maandamano ya kirokole. Hakuna kubeba mabango. Pale pale mpoanzia ndipo napoandamania. Pale pale. Hata mimi nitakuwepo. Nitakuwepo. Yaani mimi nitakuwepo. Lazima mkoa wa Mara kiwake. Hapa kule bonse, wakule wote wa Mara nisikilizeni, Musoma wapi, Bunda, Tarime, Nyamongo, Mugumu, Serengeti, Sirari. Tunataka haki. Hata sio kule tunaumia. Hata sio kule tuna shida. Mgodi wa Nyamongo utusaidii kitu. Mbuga za wanyama hazitusaidii kitu. Serengeti tunasaidika na nini? Hakuna tunachosaidika zaidi ya Kikwete na mtoto wake waliona mahoteli makubwa Serengeti. Ni hatufaidiki na kitu. Tunadai haki ndugu zangu. Tunadai haki. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wale mnaonipenda Mungu awabariki sana. Lakini mimi nitabaki kwenye haki. Barikiweni sana TFF, TFF. Asanteni sana.
Nimejaribu kutembea tembea mtaani, nimezunguka. Kwa kweli wananchi hawawezi kusahau yaliyotokea tarehe 29 Oktoba. Yaani hakuna mwananchi anayesahau. Alafu sasa kinachoandaliwa ni zaidi ya tarehe 29 Oktoba. Yaani wanaandaa kitu ambacho kikubwa zaidi ya 29 Oktoba mwaka jana. Yaani ya mwaka huu mwezi huu, angalieni kuna watu wanaenda kujifungia ndani tena. Mnaenda kufungia ndani tena msitoke nje. Yanajirudia yale yale 29 Oktoba, wanakuambia yanakuja zaidi.
Watanzania, Watanzania, Watanzania amkeni. Watanganyika jamani amkeni. Watanganyika amkeni. Huu ndio wakati wa kutoka na kuingia barabarani. Naomba mnielewe, huu ndio wakati wa kutoka na kuingia barabarani. Usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa ndio wakati wa kutoka na kuingia barabarani. Idi tukute barabarani. Nawaambia hivyo kwa sababu sasa hivi kila mtu ana msiba. Bodaboda wana msiba, wamachinga wana msiba. Sikilizeni niwaambie wananchi, sikilizeni niwaambie. Hakuna muujiza wowote wa sisi kuokoka kwenye hili. Tutoke tuingie barabarani. Tuingie barabarani jamani. Usiku wa kuamkia Ijumaa. Idi itukute tukiwa tumeikomboa nchi. Ndugu zanguni, tukiendelea kuwachekea hawa, tukiendelea kumchekea huyu Samia, atatuumiza kuliko tunavyodhani. Sasa hivi ameshatuona sisi ni maboya. Mmemsikia anachokiongea kuhusu kodi. Hiyo kodi anayoiongea sio kodi, ni anatafuta njia ya kumuumiza, kumkamua huyu Mtanzania. Pikipiki, watu wa bodaboda mmepewa jina kubwa la uongo na nyinyi mmelikubali, eti afisa msafirishaji. Afisa usafirishaji. Ni lini hiyo serikali iliwahi kukuthamini hata kusema milioni 5 hii hapa kachukue, umetoka kutoka kwenye pikipiki kachukue bajaji? Ni lini? Hivyo vimikopo vyao mnavyopata vilaki mbili mbili hivyo, mnakaa kikundi, mnateseka, mnatumia pesa nyingi, unatoa zaidi ya 700,000, mnaenda kuambulia milioni 2 kikundi kizima. Tutoke barabarani, tutoke jamani. Oho, shauri zenu. Kama mnahisi kuna mtu atatoka huko atakuja kuwasaidia kuikomboa hii nchi, kama ndio mnavyohisi wa kuikomboa nchi ni mimi na wewe. Ndugu zangu, ni tutoke. Tutoke kesho. Hakuna haja ya kuanza kukaa tunapanga maandamano mwezi mzima. Tunapanga maandamano miezi 6. At the end of the day, hawa mbwa wanatuona sisi kama mapoyo, sisi kama wajinga. Jamani tutoke. Tutoke. Usiku wa kuamkia Idi tutoke. Kesho, kesho ndugu zangu ni kesho usiku wa kuamkia Idi. Sasa hivi tunafanya maandamano kama ambush. Tunaingia barabarani. Endelea tu kuogopa ndugu yangu. Watoto wako na watoto wao watakuja kuwa watumwa wa watoto wa hawa watawala hawa wanaotutesa leo. Oho, shauri yenu. Tutoke barabarani. Maandamano makubwa nchi nzima. Kila mtu atoke. Mulilo, naona umetoka huko, tumekuswitch. Sasa sikiza nikwambie Mulilo, usicheze na kitu kinaitwa hiari. Mtu ambaye anajitoa kwa akili zake, anajitoa kwa kila kitu.
Akijua kabisa kuna hatari mbele yake, alafu bado akatimiza dhamira yake, akapanga kutimiza dhamira yake. Achana kabisa na huyo mtu. Muliro, mnataka muendelee kutuchezea danadana mpaka lini? Tumesema tunatoka sisi. Idi tutakwenda kulia Ikulu. Idi tutalia Ikulu. Alafu sasa wewe ndio unatoka unakataza watu wasisherekee Idi. Wasisherekee Idi. Kwa nini wasisherekee? Tunasherekea Idi, lakini tutaenda kusherekea Idi bungeni au Ikulu, na Mungu atusimamie. Mmetufanya sisi ni wajinga, ni watumwa kwa muda mrefu. Sikiza nikwambie Muliro, hicho kibesi hicho. Yaani wewe mpaka unaongea hivyo, ushahongwa na kuhongwa na kuhongwa na huyu muuaji. Sisi wenzako tunaongea haya, hata kula hatujala. Sasa usicheze na mtu mwenye njaa. Muliro, usicheze na mtu mwenye njaa. Mtu mwenye njaa ambaye anajua kabisa aliyeninyima chakula ni fulani, anayesababisha nisile ni fulani. Halo Muliro. Hey, oh my God. Kuna siku utajuta. Muliro, tunakuhakikishia kwamba sisi tunatoka. Tunatoka. Jamani, msitubane bane. Msitubane bane. Huyo Samia aliko anasema hakuna mtu anayetaka kuingia njiani. Samia, sisi tutaandamana, ukiweza utuue wote. Sisi tunaandamana. Yaani wa mkoani tumesharudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuandamana.